Wapate elimu, waache kulopoka maneno ya ovyo. Kama umeamua kuja kushabikia Simba, shabikia Simba. Usitengeneze mazingira ya maneno kujifanya wewe ndio unajua sana Simba. Kama kile kitoto kile kinafunga funga machupa mwilini, kile kilikuwa kama kinaokota machupa, kinafunga machupa ya Moesta kwenye mwili wake, kile kitoto kilichompa Mohamed masaa 72. So yule alikuwa anabeba machupa ya Mohamed yule. So yule hivi yule ana upeo gani wa kuizungumzia Simba leo?
Na alikuwa masaa 72.
Na ametoa masaa 72, yule mwenyewe hajiwezi. Yeye mwenyewe hajiwezi. Utatoa Simba masaa 72? Leo mtu mzima na akili zako nasema Simba iende kwenye bakuli kweli? Bakuli kabisa ichange. Niwaambie watu hawajui. Klabu hizi kubwa zina gharama sana. Msiogopeane vijiweni. Simba tulipigwa faini ya milioni 30 nadhani na CAF. Tukasema tutachanga. Dunia nzima imechanga, tumechanga siku ngapi leo? Na haikutimia. Uongo? Tumechanga muda mrefu kweli ile hela. Inafika wiki na uongo. Wachezaji kila siku wanakula, wachezaji kila siku wanalala, wachezaji kila siku wanachukua bonus wakienda kwenye mazoezi. Tufanye kwa siku wale wachezaji wanatumia milioni 10. Simba mashabiki tunaweza kuchanga milioni 10 kila siku. Tusiongopeane, tusiwe kama watoto. Nimeona bro mmoja jana naye anaongea sijui watu wawekee mikeka, sijui wafungue kadi, kadi za wanachama mtapata. Mkipata kadi mtachanga. Kadi hamna mtu alokatazwa dada. Mimi sikufichi. Mimi nawajua watu wa Simba wengi walivyo akili zao. Kwani leo dada matawi yanakufa kwa sababu gani? Matawi yanakufa, mtu hana kadi ananyenyekea. Akipata kadi umuone. Akipata kadi ya Simba akiwa nayo mkononi umuone. Dada, ngoja Simba watoe kadi. Watu watachukua kadi. Wanayelipa katika wanaopiga kelele watalipa vizuri miaka miwili mitatu. Baadaye mtu kadi ataitupa chumbani huko na kulipa alipe. Mimi nakwambia maneno dada, mimi nimeishi na hawa watu na watu kama mtu anabisha abisha. Kadi tutagawa nchi nzima, hata hao Yanga wanaosema wanawapa watu kadi za bure, wanaenda si kila sehemu wanatoa kadi, kila mtu anachukua kadi, waambie mapato yao ya kadi bei gani kwa mwaka. Kwa mwaka ikifika hata milioni 40 wanaume. Tena kama milioni 40 wakati klabu kila siku ina gharama za malazi na kila kitu inafika milioni 10, milioni 8 kwa mwaka mzima, kusanya milioni 40 inatosha kuendesha klabu. Watumie akili basi, watumie akili, wadhamini na hawa wawekezaji wanaokuja wanasaidia klabu. Usitegemee kwamba eti wewe utatoa hela yako ya kadi shilingi 1000 ukaendesha klabu, ni uongo. Hamna klabu yoyote Ulaya inaendesha mfumo, waje kuleta hiyo klabu hapa. Klabu gani ambayo inachangia kadi wanachama klabu ikaenda? Ndio maana vilabu vinakuwa vinawadhamini Ulaya. Sisi kwa mambo yetu ya Kiswahili Tanzania, kuna kipindi mtu klabu jezi ikiwa ina matangazo wengine wanatukana. Jezi gani matangazo kibao? Matangazo ndio uendeshaji wa mpira. Lakini hapa Tanzania kwa watu vichwa vyetu vilivyokuwa vibovu walikuwa wanasema matangazo ya nini? Kuna vilabu Ulaya mpaka kwenye bukta mtu mpaka kila sehemu tangazo. Au uongo? Lakini kule sio watu wanapenda mpira kushinda huku. Leo kule watu wanapenda mpira na hawategemei mashabiki kwenda kuchangia vilabu vyao. Kama uwanjani mtu ananunua, na hapa uwanjani hapo watu wakienda uwanjani, mtu aende TFF kulia atoe begi ya mwaka mzima ingie bure uwanjani. Au mtu anatoa shilingi 5,000 anakata tiketi anapoza anaenda kwa VIP B 20,000. Unataka klabu yako iende? Ndio maana niwaambie watu waache maneno. Vilabu haviendeshwi kwa kuchanga. Vilabu haviendeshwi kwa staili ya bakuli. Vilabu haviendeshwi kwa staili sio ulipe kadi. Uongo. Wewe unaosema leo kuna siku maisha yakikutandika ukiamua hujalipia kadi utasema bwana mimi Simba ananisaidia nini? Hayo ndo maneno yao. Hata dada mimi nakwambia vitu viko wazi. Unajua mimi nazungumza vitu ambavyo naishi navyo. Umeona hiyo ofisi? Hiyo ofisi ya tawi. Si tuko wengi. Si tuko wengi hapa dada. Tunafika karibu 1000 na ngapi? Tunapochanga ofisi ya tawi. Yaani ili kodi ilipwe, ofisi iwepo. Wanayechanga na kadi wamepata hapa. Na siku walipokuja kujaza wamechukua karatasi na peni wamejazia hapa. Kila kitu wamefanyia hapa na mtu anajua ofisi ipo.
Tukichanga ofisi hii ili kulipa kodi ya watu ya tawi, dada, mimi nachangisha kodi mpaka inakutana na kodi nyingine. Watu hawachangi kwa sababu mtu akachapwa na kadi, anaona akija tawini, akija asipokuja yeye family life, kadi yake alipii na ofisi ya tawi ya chama. Usione wanapiga makelele, watu achia, watu achia. Hapa Mpira Pesa kodi tunalipa kila baada ya miezi 6. Fikiria dada, kila miezi 6 mwanachama unamwambia achange labda shilingi 20,000 na hana, analialia, anakimbia. Ukimwambia kila siku tuchange kuendesha timu atatoa. Waache uboya basi, waache vitu vya ajabu bwana, waache hivyo vitu, wawaachie watu wenye mamlaka yao, watu watafute wadhamini, watu waweke hela. Leo mimi namsifia Mohamed mpaka na huwezi kunitoa kwenye hiyo leni, kwa sababu kuna vitu nimeviona kavifanya, nimeona, sijahadisiwa, nimeona, napingaje? Na mimi watu wa, so mimi siko upande wowote, sio wa Mohamed wa Mangungu, mimi Simba Sports Club. Ukifanya jambo jema kwenye Simba Sports Club nakusifia, ukifanya mabaya na kuua vizuri tu, ukitaka nichukie, kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha baada ya mpira. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Kwenye dakika 90 ukinichukiza, hata ukiwa kiongozi nakwambia, hata huyo Mohamed akikosea namwambia, ila nitamheshimu kwa sababu na yeye yupo kwenye bodi, ila anapokosea nasema sijaona kosa lake, kuna tatizo eh? Kwa sababu wao wanatuongoza, wametuthibitishia Mohamed kila mwaka anatoa kwa maandishi eh? Kwa maandishi. Na leo wanatuambia kwamba wanalishwa maneno watu kwamba Mohamed anadai hela zake alitoa. Kama alitoa, alikupeni nyinyi, mtatuambia mmepewa kwa mazingira gani hiyo hela. Simba ni taasisi ambayo swala lake lolote likijadiliwa kwenye bodi linakuja kwenye mkutano mkuu. Lini nyie viongozi mmetuletea kwamba Mohamed katukopesha bilioni 87? Hakuna hata siku hiyo. Lini mmetuambia kwamba Mohamed hatoi hela katika mkutano mkuu? Hamna hata siku hiyo. Kama Simba inadaiwa, Mohamed anasema anatudai, huku sisi tutakubali. Kwenye mkutano mtatueleza hizo hela mnyie mmepeleka wapi. Inawezekana mmesaini hela na Mohamed, inawezekana alisema Mohamed hela katoa kweli, lakini sisi kuna watu tumewakabidhi mamlaka ya kutuongoza, watusimamie mali zetu pamoja na logo yetu ya klabu. Uongo? Leo logo yetu ya klabu na klabu yetu wameitumia labda kukopa hela kwa Mohamed. Hawezi kuandika deni katika klabu ambalo hatujakubaliana. Kila mtu atabeba mzigo wake. Ukifika wakati Mohamed akileta document za watu wamesaini, wamechukua bilioni 5, bilioni 20, bilioni 15, bilioni mpaka imefika 87. Siku na tawala tofauti. Kaongoza Lage, kaongoza Mkwabi, kaongoza Kaduguda, kaongoza Dalali, kaongoza Mangungu, kaongoza sijui nani, kaongoza, au sio bwana? Tutaangalia mwaka fulani Mohamed katoa bilioni 4. Kama Lage ulikuwa kiongozi, tutakuita Lage, hela hii ilienda wapi? Una maelezo mazuri, tunauza majengo yako. Unaweka hela yetu kwa hey, huo ndio ukweli. Wewe ndio tumekukabidhi mamlaka sisi. Kama hela inatoka, sisi hatuna taarifa nayo na matumizi yake, sisi tufanye nini? Ikifika kipindi, bwana Mkwabi, wewe na uongozi wako, bwana Mohamed kasema akatoa bilioni 7. Mkwabi, tupe mahesabu ya bilioni 7, tulikuwa na bwana pesa yako, muite tupige mahesabu. Kama hesabu zako hatuzielewi, Mkwabi atakuache, tunaenda kuuza mali zako. Kama Mangungu hesabu zako hatukuelewi, tunakubana, unatulipa mali zetu. Ile ni mali ya taasisi, sio ya kwako peke yako, kwamba ukisaini hela unachukua. Inawezekana Mohamed katoa hela watu wamejenga magorofa. Inawezekana Mohamed katoa hela watu wana magari mazuri. Inawezekana Mohamed katoa hela kweli watu wameenda kuongeza wanawake wameoa. Hiyo sio hela ya Simba ujue. Hiyo umekopa wewe, usutie siku na madeni. Kama Mohamed anadai, sehemu maalum ipo ya mkutano mkuu, tutaletewa madeni ya klabu. Tunadaiwa bilioni 87 na Mohamed Dewji, sawa. Mchanganuo wa bilioni 87 watachanganua moja moja. Kama ulichukua hela kwenda kutumbua mshipa wako, utatulipa hela hiyo. Kwa sababu dada, kwani shida nini? Mimi nashangaa watu wanalopoka, anasema nakudai mishipa na watoka yeye kama nani? Usiseme kama nani. Wewe sio unaisaini signatory ya klabu ya Simba kuhusu mapato na matumizi ya Simba. Wapo wanaosaini. Kwani Simba haina mweka hazina? Haina viongozi. Kwa nini ulalamike wewe kajamba nani ambaye wewe ufike na chochote?
Mohamed katoa bilioni 87, tumekubali tupate mchanganuo wa bilioni 87. Kama maelezo hayatoshelezi, tunataifisha mali zenu. Nchi hii ina sheria ya hujumu uchumi. Katika watu ambao watatuambia mahesabu hayaendi vizuri na hela yetu imeliwa, viongozi watawajibika kwenye hujumu uchumi. Wamehujumu klabu ya Simba. Uongo dada? Kwa nini tuzungumze uongo eh? Kwa hiyo haya tunayozungumza yote haya lazima tutayapeleka katika mkutano mkuu na tutayasema. Leo swala la si Mohamed kala hela kala nini, sisi hatukatai. Inawezekana Mohamed kala hela, hiyo hela alokula amekula kwenye katika staili gani? Eh, lazima mtueleze, ila sio mnakaa tu mnaita watu pembeni, boy, mwambie mlipue Mohamed. Hiyo sasa tusaidie, labda watasikiza ndazimu. Sisi kuna sehemu zetu, ndio maana hata mwenyekiti tulimbana siku alipoleta taarifa katika mkutano mkuu za baadhi ya vipengele vya kuingia katika katiba ambayo inatokana na mabadiliko, tumesomewa, lakini baadaye hatukuulizwa kama tumelizia au tumekataa. Mwenyekiti anasema oh, kikao kile kwani cha familia, kila mtu aseme. Sio kusema, utaratibu kama wewe ulivyochaguliwa. Kula za mwenyekiti zilikuwa na pande mbili au tatu, kuna hapana na ndio. Uongo? Tulikuchagua kwa hapana na ndio. Hata hoja zinazopita lazima ziwe na hapana au ndio. Siku ile wametulazimisha katika vile vipengele sita, mmepitisha nyinyi, si hatujaulizwa hapana au ndio. Na huo ndio utaratibu. Au mkitaka hiyo hapana au ndio, toeni. Sisi tutakaa kimya. Ila kama utaratibu upo na katiba inazungumza hivyo, sehemu mkitukosea, mimi niwaambie tu, mimi binafsi siogopi kusema na sitoacha kusema na wala sitomhofia yoyote kusema, kwa sababu ninaposema kuna mwingine hana pa kusemea au hana sehemu ya kutetea hili. Mimi kiongozi wa tawi dada, naongoza watu. Nikitoka kwenye kikao watu wangu wanakuja kunioji hapa kwenye tawi, mwenyekiti, mmeenda kujadili 1 2 3 4. Kama wewe mwenyekiti umelizia haujalizia, sawa. Je, mkutano mkuu wanachama wote wamelizia? Oh, kikao kimevunjika. Mimi si nitaonekana mwendawazimu? Kwa nini mimi nionekane mwendawazimu? Kwa sababu yako. Ndio maana ukikosea na kupiga. Mimi siogopi kusema. Mimi ukikosea nakwambia, ukitaka nichukie. Huo ndio utaratibu wa tawi la Mpira Pesa. Ndio maana tawi mpaka leo limesimama hivi. Hili tawi haliumbi. Ukitoa hela yako huko watu watakula, watasimama katika mstari. Ndio maana sisi tumesimama mpaka leo. Mwekezaji huyu tunafurahi wote. Mwekezaji huyu kuna watu walikuwa hawamtaki. Mbona leo kila hela anaotoa tunafurahi wote? Mbona hela Mohamed kwenye bajeti tunaposomewa ukumbi mzima unasimama, hamna mtu anayepinga. Kwa sababu si wanafurahia anachokifanya. Ila kuna watu ambao wanafurahia hela ya Mohamed leo walikuwa hawamtaki. Katika watu ambao tumepambana mpaka tawi limegawanyika kuhusu mabadiliko ya Mohamed kuingia madarakani, Mpira Pesa namba 1. Hatufurahi wote. Hiyo ndio misimamo yetu. Hatupindi kwenye hilo, na ukikosea tunakwambia, hatutopinga. Hilo tumwambie mwenyekiti alitoa ahadi ya kutoa kadi za wanachama. Wakati umefika, warekebishe mambo yao, wawape watu kadi, ila wanachama mtakaoingia lipeni ada zenu. Ulipojazia fomu yako ya wanachama wa tawi, tawi lako lichangie ofisi, kwa sababu hata fomu unaojaza hujaenda kujaza kwenye mwarobaini, umejaza kwenye chumba hiki, unapuliziwa na feni na peni umeikuta kalamu sio yako, na karatasi umepewa na umemkuta mtu kakaa. Kwa nini ukishachukua kadi wewe lile tawi ulitaki tena? Mara wewe sijui wekundu wa mjengoni. Kuna watu wamechukua kadi humu kwenye matawi yetu vichochoroni, leo wekundu wa mjengoni, hata tawi hawalijui. Kuna watu leo wamechukua makadi humu vichochoroni kwenye matawi haya ambayo yako humu Uswahilini, leo bosi wametengeneza grupu lao, mabosi watupu. Waache hivyo vitu, wafuate matawi. Matawi na ndo msingi wa klabu. Hata tawi likiwa liko vishokolani huko Bonyokwa, si liko si Vikindu, Vianzi huko, lakini ndo msingi wa klabu ya Simba. Tawi popote linapokuwepo la Simba ndo msingi wa klabu. Bila matawi hakuna Simba. Matawi yakikatika, Simba inakatika. Kwa hiyo matawi yana heshima yake. Kadi zitatoka, tumekubaliana katika mkutano mkuu, kila atakayechukua kadi apite kwenye tawi, mwenyekiti na katibu wa tawi watahusika, kuna fomu watajaza, baadaye kadi fomu zitapelekwa wilayani, zitagongwa muhuri kwenye tawi na kwenye wilaya, tena makao makuu, mwenyekiti wa klabu atasaini, kadi utapewa. Sehemu ya kwanza kudhaminiwa ili wewe uwe mwanachama sio kwenye tawi.
Kwa nini mtu tawi aje apambane nalo? Leo natoa angalizo hili kwa wanachama wangu wa tawi la Mpira Pesa. Nawaambia wanachama wa tawi la Mpira Pesa, kama ulichukua kadi yako kupitia Mpira Pesa, kama ulichukua kadi yako kupitia tawi la Mpira Pesa, ulijaza fomu Mpira Pesa, ulichukua kalamu ya hapa ya tawi, umekuja hapa umekuta umeme kwenye luku umewekwa na feni na kupulizia, unajaza fomu, umeleta picha yako, watu wamehangaika muda wao, wametoka hapa wamepeleka fomu klabu ya Simba, sio kwa miguu, wamepanda pikipiki au wamepanda gari. Tawi hili lazima uchangie. Kama uwajibiki kwenye tawi, hatukutambui. Kadi mpya zinatoka, tumeambiwa kadi zinabadilishwa zote, mfumo unakuwa huo mmoja, kadi zote zitakuwa staili moja. Leo Simba wana kadi kama aina 5 au 4, lakini zote za Simba. Lage katoa, sijui Dalali katoa, sijui nani katoa, Feva katoa, kila mtu katoa kadi aina 4. Leo tumeambiwa tutengeneza kadi ya kisasa ya aina hiyo moja. Ili kadi yako urenew, lazima urudi kwenye tawi lako. Kama uwajibiki na chochote kwenye tawi la Mpira Pesa, jua utakapobadilishiwa kadi hapo usikanyage, nenda kajaze fomu kwenye sehemu nyingine ukarenew kadi yako. Ukipoteza kadi hapo usirudi, kwa sababu sehemu ya kutunzia kumbukumbu yako wewe ulipii. Kama unajijua Mpira Pesa, fika kwenye tawi lako jihakiki. Ukimaliza hapo, zikitoka kadi mpya tutakupokea. Changia ofisi ya tawi, changia vitu vinavyohusiana na Simba na tawi. Kama uwajibiki, hatukutambui. Yaani hili neno mimi mwenyekiti wa hili tawi nalisema kutoka moyoni na nawaambia, na hili ndio swali tulilokubaliana katika mkutano wa tawi. Kama hujachangia chochote kwenye tawi, hauwajibiki wewe. Ukipita huko mimi Mpira Pesa bana, mimi Mpira, hatukutambui. Tambua kabisa, usije hapa kadi yako kurenew, usije hapa ukipoteza kadi yako. Kama huna manufaa yoyote ya tawi lisonge mbele, wewe hapa hatukutambui. Fika tawini, ulizia utaratibu, jihakiki, tuhakikishe. Zikianza kutoka hatutaki lawama, kwa sababu lazima urudi kwenye tawi lako. Hatutaki lawama. Kama uko kwenye tawi lingine kwa ni lai, kwa sababu ndo maisha yalivyo. Lakini kama unajimwambapai tawi lako hili, kama hujatekeleza vitu vinavyotakiwa na tawi, sisi hatuwezi kukudhamini. Wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba, tukutane KMC Complex, mechi dhidi ya KMC. Hakuna mnyonge kwenye ligi. KMC sio mnyonge, lakini kapoteza. Wachezaji wetu wapambane, watupe raha na tuhakikishie viongozi wa klabu ya Simba kama tawi la Mpira Pesa tutapeleka hamasa KMC Complex na tutasapoti timu yetu mpaka pale tutakapokaa sawa sawa.
Shabani, shukrani sana.
Nashukuru sana.